Ipasavyo. Mheshimiwa Rais, kuna akaunti ya wizara inapokea maduhuli kutoka Shinyanga. Tunaomba hii Mheshimiwa Rais, akaunti hii ipatiwe uhakiki. Ni pesa nyingi sana zimeingia kwenye akaunti hii, lakini kila aliyekuja tumemuuliza hajui. Na akaunti hii Mheshimiwa Rais, tumeiandika kwenye taarifa zetu na tumeelezea ni namna gani mahofu yetu kwa pesa hizi ambazo zimeingia pale na hatujui zimekwenda wapi, sababu wote waliokuja tumewauliza wameshindwa kutujibu. Lakini Mheshimiwa Rais, kuna akaunti nyingine iko Uingereza ambayo ilifungwa. Hii iliyofungwa jana alikuwa anateta Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kutukumbusha. Mheshimiwa Rais, unaona spika wetu anavyohangaika na mambo, sisi tunahangaika na yeye anahangaika. Jana usiku akaniambia, Mheshimiwa Zungu, mlikumbuka akaunti ya Uingereza? Kwa hiyo kuna akaunti ya Uingereza ilifungwa, lakini hapa Mheshimiwa Rais ndipo vile vile pesa nyingi ilikuwa inakusanywa Uingereza haikurudi, imebaki mfukoni mwetu. Kwa hili Mheshimiwa Rais, naomba ulitizame. Wakati STAMICO anaendesha mgodi huu, lilikuwa ni shamba la bibi. Almasi inazalishwa, viongozi wanatoka Dar es Salaam wanakwenda mgodi Mwadui, wanachukua pesa, wanagawana, wanafanya wanachokitaka, kipindi cha STAMICO. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mambo mengi sana tumeyaona. Mkataba huu Mheshimiwa Rais, unajiuliza hivi kweli Tiara katibu alikuwa katibu wa wizara, unaweza ukasaini mkataba unaweka mgodi wa almasi rehani? Hivi tunapozungumza Mheshimiwa Rais, mgodi uko rehani. Chochote kilichotokea, madeni yote yaliyoingia ambayo hayakuhakikiwa, hakuna madeni ambayo yamehakikiwa vizuri na bodi na wataalamu. Kuna deni moja lilihakikiwa na wataalamu mwaka aliliomba waziri, kulikuwa na dola milioni 97. Serikali ikagundua milioni 40 katika hizi ilikuwa ni hewa, likashuka mpaka dola milioni 50 na kitu. Lakini mkataba unasema lazima waandikiane, serikali imwandikie Williamson kuitoa katika vitabu. Mpaka leo deni hili limo, mpaka sasa hivi deni ni dola milioni 238, ambalo ukilipigia mahesabu Mheshimiwa Rais, ukifanya uhakiki deni hili halitafika dola milioni 15. I can guarantee you that. Halitafika kama kweli watafanya uhakiki wa kutosha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tumeona mambo mengi sana. Tumekwenda kwenye mgodi Mheshimiwa Rais, main plant ya Williamson Diamond ambayo ndio majority ya almasi inapokusanywa na inapotemwa kutoka mtambo wa DMS kwenda kwenye X-ray na recovery. Control ya Tanzania hakuna. Mtanzania ambaye tulimkuta anafungua wa mlango wa chini, kuna ngazi kama tatu kwenda juu, huko juu ndo kwenye vitu, yeye juu hana funguo, hana funguo kabisa. Ukiuliza board member, wala huko hawajui kitu gani kinachofanyika. Sasa unauliza mnaangalia nini? Mnaangalia makaratasi? Mnaangalia interest gani? Mnafanya kazi gani? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekwenda mahali kwenye mgodi wa MMP. Mtanzania wa serikali amepekwa pale baada ya wewe kupiga makelele. Tena iko pale kufuli ya kufunga recovery room kanua kwa hela zake. Kaomba kufuli Dar es Salaam hajapelekewa mpaka tunakwenda Mheshimiwa Rais. Mara ya pili tumerudi bado kifuli chake, kufuli yake ile ile ambayo hata mimi, mtu yoyote Mheshimiwa Rais, hata mtu akiivuta tu inafunguka. Kwa hiyo unakuta watu wakabidhiwa dhamana hizi walikuwa na ajenda zao, walikuwa hawajui, walikuwa sitaki mwingine. Mheshimiwa Rais, kama tulivyosema jana, sisi tunasema tunakabidhi wakubwa zetu maamuzi, mtafanya nini? Mheshimiwa Rais, tumekaa na viongozi mbalimbali, tulihoji, tulikutana na wachimbaji wadogo. Liko tatizo kwa wachimbaji wadogo kubwa sana. Kuna leseni zaidi ya 291 ambazo zimetolewa, lakini ni moja tu ndio inalipa mrahaba. Hasa hili tulipendekeza zote zifutwe, zianzishwe upya, lakini uweke utaratibu mzuri. Wachimbaji wadogo wana nafasi kubwa sana, wakidhibitiwa na wakisimamiwa, kuchangia pato la serikali. Sababu tumeona pale kuna mtu anauza almasi kimoja milioni 5.5, Mheshimiwa Rais.
Tumeona kwenye mtambo anatuambia kuna utaalamu wa kusafisha almasi. Mtambo huu Mheshimiwa Rais tumeuona, wala sio mtambo. Wanachukua canister ya nini ya plastic, wanatia acid, wanaweka almasi, inakaa masaa 24, asubuhi wanaitoa. Hivi hii inashinda, hii tunafanya hapa. Kwa hiyo I'm sure na process ya huko Ubelgiji ni same process, lakini wana create scenario ya kuonesha tunafanya nje, ili ikifika kule badala ya almasi kuwa na thamani. Maana almasi, Mheshimiwa Rais, wewe ni mtaalamu wa science, almasi haiwezi kupungua kwenye acid. Almasi ni jiwe gumu sana. Almasi inaweza kuchimba kutoka hapa kutoka mpaka upande wa pili wa dunia kwa uwezo wa ugumu wake. Badala ya almasi kupata value, almasi inashushwa uzito, na mtaalamu wetu anakubali. Mwaka 2013 Mheshimiwa Rais, tumegundua tulipoteza $2.4 million kwa kushuka tu uzito wa almasi, na mtaalamu wetu anakwenda, wanashuhudia ya mambo, nobody cares. Mheshimiwa Rais, tumeona almasi moja milioni 20, kipisi kimoja kimekuwa value Tanzania, tumekwenda kule nje imenunuliwa kwa milioni 15, dola milioni 5 pungufu. Ukimuuliza hakuna majibu sahihi. Almasi nyingine Mheshimiwa Rais imekuwa imethaminishwa Tanzania dola milioni 15, imekwenda nje imeuzwa dola milioni 10. Ukimuuliza na kuna mikataba, masharti, no one seems to care. Na wako so comfortable Mheshimiwa Rais. Wataalamu wengine ambao wana uwezo hawataki kupewa fursa, wamebaki hawa wawili tu, Alpha na Omega, kwa miaka 22. Mheshimiwa Rais, pesa hizi ambazo tulitegemea ziende wizarani zifundishe watu, kulikuwa hakuna program ya kufundisha watu. Kwa Mheshimiwa Rais, kuna mambo mengi tumeyaona. Mheshimiwa Rais, kamisha madini, mitambo, na mwisho tukapendekeza vile vile Mheshimiwa Rais, mkataba huu urevisit. Kutokana na madeni haya, kutokana na udanganyifu na upotoshaji wa taarifa, hawa tayari wamekiuka vifungu vya mikataba vya kufanya kazi in good faith. Kwa maneno Tanzania reclaim asilimia yake 50 au mpaka 75, na tuuone huu mgodi sasa hivi tuuendeshe. Mheshimiwa Rais, kuendesha mgodi huu ni jambo dogo sana. Ni watu tu kutokutaka kujituma na kuelewa. Wenzetu Botswana wanafanya, kwa nini sisi tusifanye? Why not us? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kuna mengi mengi sana mimi. Mkataba huu Mheshimiwa Rais umeingiwa baada matatizo haya yalipoanza 94 kudispose share zetu 25 na kubaki 25, limeanza tatizo. Tulivyokuja mwaka mkataba 2011 ndio matatizo yamekuwa makubwa sana Mheshimiwa, na huwezi kuamini Mheshimiwa Rais, kama ukiupitia mkataba ule kuamini kama kuna Mtanzania alikubali kusaini mkataba mbovu mbaya kama huu Mheshimiwa Rais. Kwa mimi nakuomba Mheshimiwa Rais, kwa mamlaka yako upitie mkataba, utizame upya na utizame namna gani ya kuweza kukiwa tatizo hili. Mheshimiwa Rais, mengi tumeyasema kwenye ripoti yetu na najua wewe utafanyia kazi na kuhakikisha kuwa matatizo haya hayarudii, sio kwenye almasi na Tanzanite, bali kwenye maeneo mengi sana. Na mikataba mingi Mheshimiwa Rais ni bora sasa ipitiwe upya. Viko vipengele vya kupitia upya mikataba. Mheshimiwa Rais, ofisi ya TIARA imeshindwa kabisa kusimamia mali za umma, haina uwezo. Na ukiwahoji hawa wapya, ukiwahoji wataalamu ofisi hiyo, uwezo wao Mheshimiwa Rais wa kuweza kusimamia majukumu ambayo wewe na katiba imewapa wameshindwa. Kwa Mheshimiwa Rais, baada ya maneno haya nichukue nafasi tena kukushukuru, hakika kukupongeza na vita hii. Vita hii waheshimiwa tulikuwa humu ndani, waheshimiwa wa Tanzania, hii vita sio ya rais peke yake. Vita hii ni yetu wote, ni mali ya Watanzania, ibaki kwa Tanzania. Tuungane, tuungane kumuunga mkono rais wetu. Vita hii si ndogo.
Fitna nyingi zitakuja, lakini penye ukweli utabaki ukweli. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki, Mungu abariki Tanzania. Asante.
Na mtazamaji wa TBC1 huyu.